H-Baba ni kama Rich Kelo tu. Salifana Dickson alienda wapi Dick? Kwa hiyo H-Baba asimsumbua akili, ni kama Rich Kelo, ni kama kafana na Obio. Kama hivyo. Yaani pale tunakompeana tu ni zile followers Instagram, alimposti wakamuona sana. Angetangulia mbele yangu yeye ningehisi labda kumebaki mwanya. Na mwanya ni kitu rahisi kuziba. Nikutafuta artist tu akae fresh. Mimi nimetoa meno sebleni yote haya. Kwa hiyo mpaka anze kuotesha jino huku afike huku. Baba ni mtoto. Mpaka nikuingiza chumbani kwangu, shuti kitanda changu. Njoo barazani, chukua hii TV.
Au angalau kinunua TV.
Baba. Baba ndo niweke hapa barabarani na washa hii top wala Samsung wala. Baba ni utoto ule. Ule ni utoto. Ningenunua kwa kauli ambazo walikuwa wanazitoa wao, lakini sio kwamba nanunua kisa Nyago ana pikipiki au Folo au Dickson au Obio. Hapana. Alafu wanunua zile pikipiki na wanatoa kauli za kitoto sana. Mtu kinunua kitu kaa tulia. Walianza mziki mwaka gani? Na Ulaya wetu sasa hivi ulikuwa unatusaidia vipi kipindi kile? Waelewe kwanza. Kwa maana sisi kulikuwa kuna uwezekano wa kuingiza audio na management akwambia nunua mavazi mwenyewe. Au tunaingiziwa audio anunua mavazi akwambia mlipe shooter. Sasa hivi wao wanapewa milioni 1, analipa shooter, anavaa, anashuti, hata ndani mwake TV ananunuliwa. Tulikuwa management tukamwambia mkao umeisha. Anakuambia hapa sijaelewa wala hajakaa fresh.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Mbele ya skrini ya kamera zetu, of course, ndipo na legend P-Boy Striker. Tunazungumzia michezo, tunazungumzia mziki, lakini pia tunazungumzia safari yake kabisa ambayo imetokea. Ni taarifa za ghafla, lakini pia yeye ataziongelea kwa marefu zaidi. Habari yako ndugu yangu?
Niko shwari.
Salama upo?
Salama upo?
Shosho.
Sure.
Natamani kwanza tuzungumzie safari kwa ujumla, labda ni tarehe ngapi hivyo?
Ya mimi nasepa ni itakuwa next week tarehe 4, yani ni siku ya 5.
Lakini pia watu wangetamani angalau kufahamu labda unasepa unaelekea Canada sehemu gani? Maana watu wanafahamu Canada lakini state sasa sijui tuseme state, sijui tuseme labda ni zile makona makona za
Mimi naingia Vancouver.
kwa watu wa Vancouver, itabidi wamsubiri P-Boy kwa hamu sana. Naamini kwamba akitoka hapa tarehe 4, hata kwa kama na siku 3 au 4 hajafika pale, itabidi waende kumpokea. Sawa. Safari hii labda imekuja kivipi? Imekuja kama ghafla ghafla hivi au ni kitu ambacho labda ulitaarifiwa kwa muda fulani hivi ambao labda unaweza kuwa mrefu?
Amna hii safari niseme ilikuja ghafla kwa sababu mimi mwenyewe mategemezi ya kusema labda ningepigiwa simu nilikuwa sina, afu simu ilipanda hapo kwenye business zingine, ikabidi nije nikaa nimepewa ratiba na ukimbizi ndo tulivuliwa juzi, so tunasubiri hiyo siku ya 5 ndio kama safari
Kipi labda ambacho unaweza ukakizungumza kama legend kwenye kuacha wasanii lakini pia kwenye kuwaacha watu ambao walikuwa wanakushabikia kwenye mazingira ya hapa kwetu?
Ya kwanza mimi nachokikataa ni zile kauli za kusema P kaondoka, sanaa nyumbani imeisha. Hapana. Hapa kuna madogo wanafanya kazi wanaimba. Kikubwa ni kwamba support iwe kubwa kama alivyojisikia kumsupport P, atatokea mwingine ambaye ataziba pengo na tunaendeleza sanaa ya nyumbani.
Sawa, naamini kwamba kunaweza kukatokea mtu yeyote ambaye anaweza kaziba pengo kwa nafasi nyingine, mfano kwa nafasi yako kwenye mziki, lakini pia yule ambaye anaweza akaja kuziba pengo kwenye nafasi ya Team Striker kama kiongozi anaweza kawa nani?
Amna nitakayemvisha kitambaa pale atabaki ni Sevia. Sevia atabaki CEO wa Team Striker, na atakayekuja awe mkubwa kumzidia miaka awe mdogo wake vipi, lazima muheshimu. Yeah.
Lakini pia amekuja Shobi, amekuja kuongeza timu au labda amekuja kwenye masuala yake pia?
Ashiba alikuwa DRC na alikuja hapa ni masuala yake mwenyewe kawaida ambayo sielewe niseme hivyo. Lakini niseme kamati ya Team Striker ndio inajisikia huenda Shobi asogezwe. Lakini kuna kitu ambacho tunakisubiri kutoka kwa Shobi, akizungumza basi mnaweza mkamwona kwenye timu. Yeah.
Kipi ambacho labda pengine kinaweza kikawa kama kimewafanya mumvute tena kwa nafasi nyingine?
Yule mwanafamilia japokuwa alitoka kwenye hali tofauti na alitoka kwenye hali ambayo mimi sijapenda, sikujisikia vizuri. Ila Shobi ni mwanafamilia. Kwa hiyo wale watu wanajua umuhimu wa Shobi kwa pale na wanaelewa baada ya P kutoka dogo akikaa pale pale gurudumu tunasukuma vizuri. Kwa hiyo wanaelewa Shobi alichokuwa anakifanya kipindi tuko naye. So pia ametoka, alafu Shobi alikuwa kama mkono wangu sana wa kuume. Kwa hiyo mambo mengi anaelewa Shobi ya P-Boy. So akimsogeza ile pengo ataiziba nusu au ndo ataiziba sawa sawa, kwa sababu mimi nitaishi naye kuonyesha zote zile.
Sawa bana, tumezoea kuwaona wasanii wanatoka hapa na kujielekeza Marekani, lakini pia wanakuwa wanaenda kwenye njia tofauti tofauti, maana kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana harakati zake. Safari ya P-Boy labda itakuwa vipi labda kwa upande wa utofauti na wasanii wengine?
Kwa tofauti hivyo kwa kusindikizwa au pia
Mfano maandalizi mengine mengine.
au na mwanangu, mimi nitaishi pesa tu. Atakajisikia kuja kunipeleka basi boda zipo, atakuja apate lift impeleke na imrudishe.
Ina maana watu watakusindikiza kwenye mabodaboda.
Baridi fresh.
Ndio tofauti huo na wasanii.
Amna sengesha pelekwa na boda boda.
Siamini. Naamini kwamba tunaendelea kuwasindikiza kwa mguu hivyo nini, tunafanya mahojiano hivyo kawaida, lakini ya kwako ni kama itakuja na utofauti wa mapikipiki.
Watu kama hivyo. Ya mimi lazima boda ziishi, ila pia natembea kwa mguu mpaka departure. Watakuja kunisindikiza, wanatangulia, tunakutana nao kule. Ya ndo kama hivyo.
Sawa sawa, lakini pia kuna kitu ambacho ningetamani angalau tukizungumze kwenye kuahidi watu wa huku. Tusizungumzie sana watu wa kule, maana kule ndio sehemu ambapo unaelekea. Tutarajie kitu gani labda kutoka kwako kwenye mziki mara baada ya wewe kutoka hapa na kujielekeza kule? Maana watu wanavyozungumza na wasanii wenyewe hivyo hivyo wanadai kwamba msanii akitokaga kempo anaelekea mfano states kama Marekani, Canada, anaenda kuzima.
Amna pia mimi kuzima itakuwa ni shughuli sana. Itakuwa ni shughuli sana. Pale mimi naenda ni focus na kazi ambazo nazikuta kule, na mziki pia itakuwa ni kazi ya pili ikiwemo kwenye kazi ambayo nitakuwa nazifanya. So mimi kuzima itakuwa ni shughuli kwa maana kazi zangu nitakuwa nazidrop kama kawaida.
Tutegemee labda mapinduzi gani kwenye mziki wa Canada? Maana kule inasemekana kwa kiasi kikubwa kwamba hakuna wasanii ambao wana shine, ma TV hazipo.
Kule wananielewa. Naenda sijapafika, lakini maartist ambao wanatangulia pale wananijua vizuri. So naenda nikiwashe na niwaamshe ubongo. Kwa hiyo TV pale mimi naishi na Alexander, ndo atakuwa mtu ambaye atakuwa anachukua matukio yangu anaposti. Kwa hiyo wasanii ambao wapo Canada, Vancouver, Canada nzima, mjipange kwenye site ambayo ipo sawa sawa, yeah.
Sawa sawa, lakini pia tuishi humo humo. Sasa hivi kidogo ni kama kunaonekana kama kuna kaubishi fulani hivi kwa wasanii. Kila mtu anakuwa anajivuna kwa nafasi yake. Imetokea vurugu vurugu hapa za mapikipiki, wasanii wananunua mapikipiki na kila mtu anajisifu kwa nafasi yake. Lakini pia kwenye kujisifu kwao kunakuwa na ile kama sijui kuponda, sijui labda kubeza. Ma legend ni kama kidogo kwenye upepo wafiki. Ni kama hawana nafasi, lakini pia sio tu kwa nafasi, hawana ule uwezo. Hii labda unaweza ukaizungumziaje?
Ameweza kuzungumza kwa ma legend kwanza ambaye anao mchuma ni Dickson. Yeah. Lakini pia mimi sijashinda kununua ile chuma. Hapana, nasema nilikuwa nipo wima nasikilizia issue zangu. Lakini sasa pia ningenunua kwa kauli ambazo walikuwa wanazitoa wao, lakini sio kwamba nanunua kisa Nyago ana pikipiki au Folo au Dickson au Obio. Hapana. Alafu wanunua zile pikipiki na wanatoa kauli za kitoto sana. Mtu kinunua kitu kaa tulia. Sio kwamba nimenunua mnaona hivi sasa ndo nini? Unajua nina hela ngapi ndani mwangu? Unajua kama na pikipiki sehemu haujui. Kwa hiyo niliona kama ni za kitoto nikaa nime mute. Lakini hata leo nikijisikia niulete hapa utakuja na nauacha na sepa. Ndio kama hivyo.
Lakini pia kauli zao za kusema kwamba kama sisi tuna shine sasa hivi kidogo, wakati wa kina P-Boy, Dickson, Ariston, Apolites ni kama umepita, huu ni muda wetu, inabidi watuachie sasa. Ndio unaona unakutana kunakuwa na ile kurushiana rushiana maneno. Kauli kama na hizo labda kwa upande wako unazichukulia.
Ameona ni utoto. Alafu angalia wapi walianza mziki mwaka gani na Ulaya wetu sasa hivi ulikuwa unatusaidia vipi kipindi kile. Waelewe kwanza. Kwa maana sisi kulikuwa kuna uwezekano wa kuingiza audio na management akwambia nunua mavazi mwenyewe. Au tunaingiziwa audio anunua mavazi akwambia mlipe shuta. Sasa hivi wao wanapewa milioni 1, analipa shuta, anavaa, anashuti, hata ndani mwake TV ananunuliwa. Tulikuwa management tukamwambia mkao umeisha. Anakuambia hapa sijaelewa wala hajakaa fresh. Tunatulia. Sasa hivi tushaagiza watu kishenzi yani. Kwa hiyo ambao walikuja kwenye miaka 2000 na nani 2020 na 2019, 2020 walikuta Ulaya ushajiseti na support ilikuwa ni kubwa sana. So ni kauli zao nazisikia tu, lakini leo mimi nilianza wapi na tuliaso vipi?
Sawa sawa, hii hapa ni ga Power TV, tunazungumzia michezo. Niko na P-Boy Striker, moja kati ya malegend fulani kabisa ambao wanahitaji heshima na inabidi waheshimiwe. Yaani sio kwamba ni ombi, ni sharti. Leo tunaishi tu kwa machache kwenye kuzungumzia swala la muziki, lakini pia kwenye kuzungumzia masuala yake ambayo ni ya safari binafsi. Kabla hujasogea Canada, labda kuna wasanii wote ambao labda umeshawacheki tofauti na sisi ambao labda tumekutana na habari mitaani kwamba siku fulani nasepa ndugu yangu.
Ya mimi kuna mabigi zangu niliwa text kama Diki nilimpia taarifa, mimi nachomoka, nilimpia Rock Nation, dogo dogo nani ambaye ipo Dezimu. Dogo
Nani special?
Special Boy, kuna maartist ambayo nilishia SMS. Nikamwambia mimi tarehe 4 naamsha. Apolite Dorei wote niliwatumia SMS. Ndo kama hao na ushahidi wanao kama hivyo.
Sawa. Nimezungumza na Nyago Lakini pia nimezungumza na Kizoboy, natamani tu nirudi kwa Nyago. Kitu ambacho kipo mpaka sasa mtaani, watu wanazungumza kwamba Nyago Money asingestahili kupewa tuzo ya heshima kwa hapa kambini kwa kuwa sio msanii ambaye amefanya muda mrefu sana kwenye game. Lakini pia kwa upande wake anajitetea kwamba ni mtu ambaye amefanya mapinduzi, ni kama amekuja na lebo ambayo inamiliki wasanii ambao wanashine mpaka sasa. Kwa kujitofautisha na wewe, anadai kwamba P-Boy asingestahili ile kwa sababu hajatoa msanii ambaye labda yupo on top, hajatoa msanii ambaye labda ameshafika sehemu. Sisi ndo kama tulikuwa tunamsaidia kwenye kumsogeza mdogo wake ambaye ni Fighter. Kauli kama na hiyo kwa Nyago unaizungumziaje?
Ni utoto tu. Huo ni utoto, alafu Fighter alianza kung'aa sana. Nyago ndo bado anafanya ule ujinga ujinga wake. Na kama wadai kwamba kufana na Zundo alimsupport ni ujinga sometimes niseme hivyo. Lakini ilikuwa ni collabo na ngoma kwanza niseme aliandika Fighter ngoma nzima. Kwa hiyo anapodai tena kwamba sijui anatoa ma artist anaoshine ni uongo. Ni uongo. Nani mfano? Akitaja ni hiyo Zuu ndo anamweka public sana kwenye social media. Wengine tunaona ni zile clip za ma challenge, lakini hawezi akajinadi kwa njia hiyo, hapana. Sisi tuna magangster tushatoa na wanaishi. Akija yeye Nyago ndo anakompeana nao. Sio wazuu. Kwa hiyo anachukua kauli za kitoto na poa tu, usiongee sana.
Sasa kitendo cha yeye kukutana labda na H-Baba, unahisi kwamba kidogo kitakuwa kinaongeza kitu chochote labda kwenye industry ya kambini, au tuseme labda kwenye kukutana naye kwa kupostiwa mfano?
H-Baba ni kama Rich Kelo tu. Salifana Dickson alienda wapi Dick? Kwa hiyo H-Baba asimsumbue akili, ni kama Rich Kelo, ni kama kafana na Obio. Kama hivyo. Yaani pale tunakompeana tu ni zile followers Instagram, alimposti wakamuona sana. Lakini H-Baba ni rich, H-Baba ni kama Nyagdi. Ni kawaida sana. Ndo kama hivyo.
Kwa upande wako umekuwa ni mtu fulani hivi kabisa ambaye kidogo ni kama unakuwa unaficha mafanikio yako, unakuwa hauonyeshi sana kwenye kuposti posti, labda mfano unaweza ukanunua TV, ukanunua pikipiki, ukanunua kitu chochote. Tunaelewa hiyo hali kwamba kuna baadhi ya wasanii wapo hivyo na kuna wale wasanii ambao kidogo ni kama wanakuwa na hamsha hamsha. Kwa upande wake Nyago ni kama anakuwa anaonyesha vitu vyake kwa kudai kwamba ndo mafanikio ambayo anatakiwa kuonesha watu ambao kidogo anakuwa anayapata kwenye muziki. Unahisi kwamba msanii ambaye haonyeshi vitu vyake anakuwa kidogo haingizi chochote au anakuwa na failure
Kuishi kwa dogo si anadai kwamba ndo anakopi Mondi. Lakini hata hali ana matukio yake ambayo anapita private chamber na yanafanikisha. Kwa mimi mpaka nikuingiza chumbani kwangu, shuti kitanda changu. Njoo barazani, chukua hii TV.
au angalau kinunua TV?
Baba. Baba ndo niweke hapa barabarani na washa hii top wala Samsung wala baba ni utoto ule. Ule ni utoto. Kwa hiyo matukio mtu anaweza akayangalia akasema hii TV ni ulizie bei na uingie sokoni uchukue na ukaweka ndani usifanye matangazo yote. Ndo alivyomjibia nani Casco Boy. Mimi nilikuwa nafuatilia yeye. Lakini ni vizuri kwa maana bado anataka kusuka fan base iwe kubwa. Lakini sisi tunaona kama ni utoto muda mwingine. Ndo kama hivyo. Yeah.
Sawa sawa. Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa nacho kama ujumbe kwa wasanii ambao wanakuwa wanakutazama kwa nafasi hii ya leo, hususan wasanii ambao watabaki hapa kwetu, labda kwenye kuwashauri kwanza kwa kuwanyoosha, lakini pia kwenye kuwapa kama ujumbe wowote, labda kama kuaga hivi?
Ya kwanza mimi nahuzunika sana, pia nalia moyoni kuacha sanaa hapa humu. Ya cha pili ni kwamba wasikose kujipa moyo kisa kule kuona Pindo ameondoka ashinde kufanya kazi kwenye ufasaha. Hapana, sio vizuri. Mimi naweza kusema wawe strong wa kazi. Na wanapokaza wao ndo watajua P Mazefa alikuwa ni hapa na wanipindua tujue nyumbani kumebuka msanii fulani. Lakini najua hapa nimemwacha Diki. Hapa najua nimemwacha Diki, ndo artist ambaye nitaenda kwenye TV na muwatch na muona. Jamaa Karonji wapi vipi? Kwamba ndo pia ambaye nimemwacha na akina Sevia. So maartist wengine wale ambao ndo wanakuja wanatafuta place au wanatafuta kupiga step nyingine. Wakaze na wasishuke moyo kisa P ameondoka blaza. Mimi nilikuwa shauri maartist wengi bro. Kwa hiyo yale manunguniko lazima yawepo kwa vichwa fulani fulani, sio wote. Ila meza nikawapea moyo wakaze na wazibe ili pengo. Yeah.
Swali la mwisho la kumalizia tu, unahisi kwamba wasanii kukubeza labda au kukuzungumzia kwa mabaya wanakuwa kama wanakuchukia au labda wanaongea tu kwenye kujifurahisha?
Sometimes mimi naonaga wanajifurahisha. Lakini kwa baya wao kuna mabaya ambao wanayaongeleaga, naona haya kweli nayafanya. Na najikuta wananikosoa na nanyoosha wewe.
Atakuwa ameshawahi labda kutokea msanii yoyote akakuzungumzia kwa mabaya kwenye TV, alafu huko inbox akaja akakwambia kwamba blaza, nilikuwa tunachangamsha hii.
Wapo. Wapo.
Kama akina
Wapo. Wapo Blaza Pesi, hiyo interview sikusumbue Blaza, tushinda kusalimiana. Niliongea Blaza natafuta kitu fulani. Fresh sio mbaya. Na natula kabisa kimya.
hii kauli ya Nyago kusema kwamba P-Boy ni msanii ambaye akiondoka hawezi akaacha pengo lolote kwa hapa kwetu, kwa sababu anafanya mziki ambao unakuwa kama ni wa kukopi. Anasikia mziki huku anakuja na urudia kwenye kuongeza vitu fulani hivi. Unaichukuliaje labda kwa userious?
Mimi naweza kusema hivi, angetangulia mbele yangu yeye ningehisi labda kumebaki mwanya. Na mwanya ni kitu rahisi kuziba. Nikutafuta artist tu akae fresh. Mimi nimetoa meno sebleni yote haya. Kwa hiyo mpaka aanze kuotesha jino huko afike huko. Baba ni mtoto. Hata miaka 10 naweza kukaa kule afu hapa sioni chochote cha ajabu. So ya focus na ule ujinga au niseme focus na yale na zile mbwembwe sana. Hata wale Marekani kwenye kwake wanapenda. Matusi matusi yale wanapenda matukio ipo store na maunga nini ni vizuri. Kwa hiyo akaze sana, akaze na matukio kwa sababu naye anasukuma gurudumu la sanaa hapa nyumbani. Nisimvunje moyo yeye.
Anasukuma kwa nafasi ya mbwembwe au kwenye nafasi ya usanii?
Kuongea sana so kazi ya kuimba. Yaani kule kuongeongea sometimes sanaa hapa nao wanaangalia Nyago tayari alisema nini. Lakini kazi ikitoka ni mafuta tu hizi, kawaida sana.
Sawa na sisi tuage. Nilikuwa na P-Boy Striker, moja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao anafanya poa sana kwa hapa kwetu, lakini pia ni legend. Nafikiri umemsikia kwa nafasi yake akizungumzia kuhusiana na safari yake, lakini pia kuhusiana na sanaa ya hapa kwetu kwa ujumla. Sisi tumekuja kumwaga tu, lakini pia tutakuwepo siku hiyo ambayo itakuwa ni siku ya tukio tarehe 4 za mwezi huu. Anasafiri kuelekea Canada, Vancouver. Yes. So mimi sina mengi ya kuzungumza. Behind the camera yupo Mopao. Bye bye.